Kwa majina naitwa Mchungaji Nofeli Mwakiteka, ikiwa mchungaji wa kanisa la AGGCI. Namshukuru Mungu kufikia siku ya leo ambayo Bishop Dr. Asumwisye Mwaisabila amefika hapa kwa mwaliko rasmi, mwalika kama askofu wangu, na ni mara kwanza tokea nimeanza huduma mahali hapa kwa muda mrefu, kwa miaka kama 12 sijatembelewa na kiongozi yoyote, lakini leo hii Askofu Bishop Mwaisabila amenitembelea hapa, amekuja na uongozi wa kanda na uongozi wa jimbo. Nimemwona Mungu katika siku ya leo, na Mungu ameonekana katika viwango vya juu mahali hapa, na kufika kwake ni kama ufunguzi wa kanisa langu la AGGCI Assemblies of God. Kwa namshukuru Mungu kwa maneno mengi aliyotoa Bishop Asumwisye Mwaisabila yenye msimamo juu ya kumtumikia Mungu, kwamba tuzidi kumwamini Mungu na kumtumikia katika uaminifu. Yeye Mungu anaweza na hakuna jambo linalomshinda. Kwa namshukuru Mungu kwamba ameonekana siku ya leo. Kwa mafupi ni haya, ninakualika ndugu yangu tushirikiane pamoja kujenga mwili wa Kristo mahali hapa, na tuko kwenye hatua za ujenzi. Ninakualika upate kushiriki hatua za kumjengea Mungu nyumba ambayo wataingia watu usiowaamini na usiowategemea, maana ni nyumba ya Mungu, inategemea kila mtu aweze kuingia, na makusudi yangu ni kuwaleta watu kwa Bwana ili wakamuone Yesu Kristo. Kwa hiyo tunamjengea Mungu jengo ambalo litaingiza watu wa kila namna, na msaada mkubwa utatoka kwa Bwana, na Bwana atawatokea watu wote watakaomkimbilia. Jina la Bwana libarikiwe. Ninakukaribisha.
Basi nikutakia wakati mwema.
Amen.
Okay.
Hakuna wa kufanana na Yesu. Anaweza. Nilifikiri na watazama nani amenyamaza mbona hawezi. Kumbe na nyinyi wote mnajua anaweza.
Amina.
Kuanzia leo mtaanza kupokea hela za ujenzi wa hekalu. Na baadaye mtaanza kupokea hela ya kununua gari la Nofeli. Sio utakwenda pitishia wapi shauri yako. Utafutaje pa kupitishia gari sasa hivi waombage watu? Mungu sio dhalimu, utaona gari inakuja. Limetoka wapi? Kwa Mungu wake anayemtumikia. Mama, mtumikieni Mungu wenu kwa uaminifu na kwa moyo wenu. Kanisa la Kandete tu au jina lingine? Kanisa la Kandete, mtumikieni Mungu wangu wa maajabu. Gari iko njiani.
Amen.
Lina
Za kufika maeneo haya tangu nimezaliwa sijawahi kukanyaga hapa. Hiyo ni neema. Na kwa nini nimekanyaga hapa? Ni kwa ajili ya upendo wa Kristo. Lakini asingelikuwa Kristo, ilikuwa si rahisi kutembea kuja huko kabisa. Hasa mimi nisingelitembea. Hata huyu katibu amesalimu hapa asingetembea huko. Au huyo Neema kama angelioa huku angelitembea. Sisi ni watu wa ziwani, ni wenyeji wa ziwani huko Kyela huko. Kupanda milima tuko naogopa sana kwamba huwezi kwenda kwa mwamba huko vyamba vingi. Bwana asifiwe sana. Lakini neema ya Mungu imetuunganisha, tunapanda milima. Wakati tunakuja.
Kitabu cha Hagai sura ya 2, msomaji nimpate mwepesi, anza mstari wa 6 mpaka wa 9. Wa 6 mpaka wa 9. Sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 9. Hatuna mwepesi yeyote.
Nasoma neno la Bwana linasema,
Simama, naomba usimame dada, maana ni neno la Bwana.
kwa maana Bwana asema Bwana wa majeshi, na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi.
Hagai 2 mstari wa 6 maandiko anasema.
Amen. Mimi nataka nizungumze neno la kinabii. Wazee wameongea, wamesema sana, na yote walioongea wazee hawajawahi kosea. Labda wewe wamepitiwa, lakini hawajawahi kosewa. Chochote watakachoongea wazee lazima kitimie. Ndiyo maana Isaka alipozeka Alipenda kumtamkia baraka mtoto wake. Kwa hiyo ndio maana nimesema mtumishi wa Mungu Mwakitaka na neema. Leo wazee kama hao wanatamka maneno. Nimetembea kwenye ziara nyingi na baba askofu hajawahi ongea kwa uchungu kama hapa. Nimetembea kwenye ziara nyingi na askofu wangu wa kanda, sijawahi kumuona akiongea kama hapa. Amefunguka mpaka nimeshangaa. Yaani ameongea maneno mengi. Mimi nitimize kwa neno la Mungu maneno ya kinabii. Haleluya. Kwa kuwa waliongea kama mawazo yao.
Nitatikisa bahari, nitatikisa nchi, nitatikisa nchi kavu, nitatikisa mataifa. Haleluya. Nami nitatikisa mataifa yote na vitu vyote, vitu vinavyotamaniwa na mataifa vitakuja. Mwambie jirani yako vitakuja. Mwambie vitakuja. Mara moja tena. Sijui kama utalielewa neno la Mungu. Sijui kama utaelewa. Mara moja tena. Kitambo kidogo tu. Bwana asifiwe. Mimi Bwana nitatikisa mbingu, nitatikisa bahari, nitatikisa nchi, nitatikisa nchi kavu, nitatikisa mataifa yote, vitu vyote vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja. Nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni zangu, dhahabu ni zangu. Haleluya. Fedha ni zangu, dhahabu ni zangu, mali ni zangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Leo tunapokanyaga na ofisi hii hapa, nataka ujue mara moja tena. Sijui kama unaniangalia mimi au unamwangalia mgao wa maji. Maana mimi ninayehubiri hapa nakuona umetekwa na mgao wa maji. Hayo ni maji tu. Na anayegawa mnamfahamu siku zote. Nisikilize mimi ninayeondoka. Maana nimepewa dakika 10 hivi nimesogea niko ya 8. Nitazame mimi. Mara moja tena. Kitambo kidogo tu. Mimi Mungu nitatikisa mbingu, nitatikisa bahari, nitatikisa nchi, tena nitatikisa nchi kavu. Nami nitatikisa mataifa na vitu vyote vinavyotamaniwa na mataifa vitakuja. Leo nataka kunjua mikono ya kiroho vije vyote tunavyotamani. Sio natamani nini? Katika kitabu cha Kutoka anasema yote ambayo roho yako inatamani yatakuja. Na ukitamani kula nyama utakula nini? Na ameendelea, mtajenga nyumba nzuri, mtakaa ndani yake. Ujio huu nataka usiishie kuangalia suti, usiishie kuangalia magari. Na futa kauli ile ya kusema wageni ni hasara. Chukua kauli ile ya Waswahili tu wa kawaida waliosema njoo mgeni, wenyeji wafanye nini? Nataka leo ujue mara moja Mungu anataka afanye kitu kwako. Na kauli hii imeongelewa hapa ya ujenzi, wewe ndio hujawahi isikia. Na leo mzee amezungumza habari za kila mtu awe na shamba.
Wewe ndio umehubiriwa kuacha dhambi, hayo hujayasikia. Kupitia mkutano huu leo asubuhi leo, chukua ufahamu mpya. Haleluya. Unaweza.
Hapa tulipo tupo Kandete kwenye kanisa la Mwakiteka, yani Nofeli Mwakiteka, na mimi niko mkubwa wake na wachungaji wengi wamekuja kumuona. Sasa tumekuja kumwambia kwamba Nofeli tunakupenda, shirika wa kanisa la Kandete, kwamba mchungaji wenu tuko pamoja naye. Askofu wa kanda ametuita na kweli tumekuja, na sasa tunamaliza, sasa tunarudi, tunaomba Nofeli tunamwacha mikononi mwa Mungu wake aliyemleta Kandete. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.